Unaleta fitina.
It brings up discord.
Fulani si mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Maneno ambayo ungeachia hapo unayapeleka kwa jirani yako.
Things that you could have let go, you are taking it to your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ndugu amekukosa, ametamka visivyo, hata ni jambo lingeishia hapo, lakini kwa sababu una chuki utalieneza kwa yule na kwa yule na kwa yule.
It's a brother who has wronged you and has uttered wrongly. It's something that could have ended there. But because you have hatred, you are going to tell someone else and another and another person.
Sasa waeneza uadui.
So you're spreading enmity.
Ni mahali watu hawapendani,
It's a place where people don't love one another.
lakini mkiishi kwa kupendana, penye kupendana kuna kusameheana, na Mungu hukaa mahali watu wanapendana.
But once you live while loving, where there is love, there is forgiveness. And God abides where people love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali watu hawaishi kwa ile wanapendana.
Where people love one another.
Tusomee Mithali
Read for us Proverbs
mlango wa 10
chapter 10,
mstari wa 12.
verse 12.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Hatred stirreth up strifes, but love covereth all sins.
Kuchukiana huondokeshana fitina,
Hatred stirreth strifes,
lakini kupendana husitiri mengi.
but love covereth all sins.
Husitiri mengi.
It covereth sins.
Waweza kuona watu wanaishi pamoja ni kama hata hakuna kukosana, lakini kwa sababu wanapendana, ndugu amemkwaza, wanasameheana.
You can see people living together. It's like they are not wronging one another. But because they love one another, a brother has hurt them, they forgive one another.
Lakini ukiona wewe ndugu amekukosea, walibeba unalipewa kwa yule, walibeba walipewa kwa yule, udhaifu wa huyu walina kwa yule, wewe ni mtu wa chuki.
But if you see a brother has wronged you, then you tell someone else and you take it to another person. Someone's flaws you take to another. Then you are one who has hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kupendana husitiri makosa yote.
But loving one another, it covers all sins.
Ukiona watu wanatafutana makosa,
If you see people seeking for other people's mistakes, they look for mistakes.
wanatafutana makosa, hakuna makosa lakini anafanya kutafutwa.
There is no mistake, but they look for it.
Hii ni chuki, ni chuki.
Now this is hatred. This is hate.
Na penye chuki Mungu hatafanya kazi, shetani ndiye atafanya kazi.
And where there is hatred, God doesn't work. The devil will work.
Kuna mwingine atapata madhara hapa, maana Mungu hatakuwa pale, maana watu hawa hawapendani hapa.
There is someone who will get some injuries because God will not be there, because these people don't love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu unayemchukia hata amesema zuri utageuza,
One that you hate, they have done something good and you will change it.
hata amekujibu vizuri utageuza.
They have answered correctly, but you will turn it around.
Amen.
Amen.
Lengo kwa wengine aonekane mubaya,
The aim, so that he's seen evil in other people.
hata amefanya kweli wasema na yeye hata amefanya.
They have done something truly, and you say that he's done it.
Uongo. Hii ni chuki.
Now this is hatred.
Na Mungu hakai mahali penye chuki, anakaa mahali patu anapendana na kuhesabiana bora na kufunikiana.
And God doesn't abide where there's hatred. He abides where people love one another and esteeming each other better and covering up.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapozua unyonge wa mtu upeleke kwa yule, wamtaka na yeye ashiriki chuki zako,
When you bring up somebody's flaws and take to another, and you want them to partake in your hatred so that they are thrown out by God.
afungiwe nje na Mungu, ili anaposali na kuomba ahesabiwe na neno na mwingine.
So when they pray and supplicate, then they esteem to have something against another.
Haleluya.
Hallelujah.
Awe na neno na huyo mtu, hata hajaona kosa lake, alikukosa wewe, lakini kwa sababu umekosa upendo wa kusamehe, umeeneza kwa yule, wamfanya naye awe na neno na huyu jirani.
And to have an issue with that person, they have not seen their mistake, they wronged you, but because you lack love or forgiving, then you have told another, and you're making them have something against the neighbor, so that when they pray, God doesn't hear their prayers.
Lengo akiomba Mungu asisikie maombi yake. Haleluya.
Hallelujah.